Yes bwana, mambo vipi mtazamaji? Karibu kwa mara nyingine tena kwenye chaneli yako pendwa kabisa. Lengo letu lile lile kuhakikisha kwamba tunakupa habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua chaneli hii kuwa ni miongoni kati ya chaneli ambayo itakuwa inakupa update tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba kwa uzuri kabisa leo ni Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019. Tumeumaliza mwezi wa kwanza, unajua, so tumeingia mwezi wa pili na ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, kama kawa, lengo kuku update kupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network ziwe ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa mahala pake unakuwa na kusogezea tu point ya msingi, unaweza kumshtua raia yoyote, ndugu yoyote ambaye pia una wish naye pia ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya chaneli yako pendwa. Cha msingi na cha point zaidi cha kumwambia, mwambie tu abonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau alama ya kengele ambayo itatokea. Akifanya hivyo sasa, notification kwa kila habari yoyote ambayo ina bang hapa town itakuwa inamfikia kwa muda mwafaka kabisa. Yes, tunamfahamu kwa uzuri kabisa msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Hamodenga all the way kutokea Mtwara. Unajua zile, yes, bwana anajiita Konde Boy, ni msanii ambaye anafanya poa sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania katika game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia kumekuwa na story mingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa way back. Tulikuwa tunamuonaga Harmonize akiwa Bennett sana na boss wake mkurugenzi wa WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Unajua zile, yes, walikuwa kama kumbi kumbi, akiwa mahala yupo Diamond lazima utamuona Harmonize. Lakini baada ya Harmonize kuanza kupata tua za kwenda nje ya nchi kupiga show kadha wa kadha, tulianza kuona ukaribu ulianza kupungua, unajua zile, yes. Lakini pia Harmonize alishawahi kunukuliwa katika kipindi kimoja ambacho huwa kinarushwa na redio moja hapa Tanzania ambayo inafahamika kwa jina la Times FM katika kipindi cha The Playlist. Aliwahi kuulizwa kuhusiana na mahusiano ya pale WCB yeye na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, unajua zile, yes, alisema kuna muda inafikia hatua mpaka wanakorofishana kwa sababu tu ambazo ziko nje ya uwezo wao na wanakuwa wapigi story, maybe inafika mpaka wiki inapita, unajua zile, yes, siku zote tunaamini palipo na wengi kuna mengi, unajua, yes, na vitu kama hizo. Lakini pia tulimuona Harmonize akawa ni mtu ambaye yuko busy na mambo yake, unajua zile, yes. Sasa kuna story ambazo zimekuwa zikizungumzwa Harmonize, kama umekuwa ukiona Harmonize amekuwa ni mnyamwezi fulani hivi, muonekano wake tu, tattoo zake zile, the way ambavyo lifestyle ambayo anaishi Harmonize ni lifestyle fulani hivi ya Kinyamwezi, unajua zile, mtu ukisikia asema Kinyamwezi, yes, ni ule unyamwezi fulani hivi wa mambele ugaibuni, unajua, yes, Harmonize ndo amekuwa ni muonekano wa hivyo. Lakini sasa juzi kati hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliitisha mkutano ama kikao, yes, na wasanii, unajua zile, yes, alikuwa anajaribu kuzungumzia tu kuhusiana na muziki kukuza zaidi, unajua zile, yes. Lakini pia Mheshimiwa Paul Makonda alisema kwamba, yes, amepata fununu kwamba Harmonize mwanao anatumia naweza kusema kwamba madawa ya kulevya, nikiwa na maana ya kwamba katika upande wa bangi, na akasema kwamba Harmonize atafutwe, yes, akaliamuru sasa jeshi la polisi limtafute Harmonize and then limfanyie uchunguzi, endapo atabainika kwamba anatumia hivyo vilevi vya aina ya bangi na kadhalika, aweze kuchukuliwa hatua.
Oyo.
Unajua zile, yes, ikumbukwe siku ya mkutano Harmonize ya kuwepo, yes, alikuwa zake kwenye tour. Right now unajua Harmonize yupo zake South Africa. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye wa kutoka toka nje, unajua zile, yes, kwa sababu ni msanii ambaye anahitajika sehemu tofauti tofauti za kwenda kupiga show, kwa sababu anafanya vizuri sana Bongo na nje mipaka ya Tanzania. Yes, hiyo ni moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia waja wamekuwa wakizungumza chini ya carpet kwamba Harmonize pamoja na bosi wake Diamond Platnumz kama hazihivi hivi, yani kuna vitu ambavyo hawajaenda sawa, na ndio maana unaona ukaribu wa Harmonize na Diamond right now haupo, achilia tu mbali hizo show ambazo wanapata Harmonize za kwenda nje. Right now tunaona kabisa ukaribu ni wa Diamond pamoja na Rayvanny, japokuwa Rayvanny na Diamond right now wameachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Tetema, ambao mpaka right now iko trend. Unajua zile, yes, ni ngoma ambayo inafanya poa sana hapa town na YouTube pia na nje mipaka ya Tanzania tayari ishaanza kupenya. Unajua kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nyimbo ya mwanzo ambao walitoa ambayo ilifahamika kwa jina la Mwanza ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz ilifungiwaga ya Mwanza, nyege nyege nyege, unajua zile. Yes, unaona umetoa Tetema, Tetema inaendelea kufanya vizuri kwenye radio station pamoja na TV station. Yes, lakini pia kwenye ule mkutano ambao Mheshimiwa Paul Makonda aliuitisha sasa, yes, tulimuona alikuwepo msanii wa filamu za Kitanzania Bongo Movie, namzungumzia Madam Wema Sepetu ambaye bwana mwili wake kidogo umebadilika tofauti na mwanzo the way ambavyo ilikuwa, lakini pia kama ulibahatika kuona clip video ambayo ilimuonesha ama ulibahatika kuona kabisa the way ambavyo Diamond alivyokumbatiana na Wema Sepetu wakiwa wanasalimiana pale, ni tofauti kabisa na ile ya mwanzo ambayo kipindi kile Diamond anamtambulisha Mbosso kwa mara ya kwanza kabisa. Unajua zile yasi kukaribishwa WCB, kama unakumbuka, walipiga show moja hivi ya kibabe ya kumkaribisha Mbosso. Tulimuona Wema Sepetu the way ambavyo hagi lilivyokuaga, hagi kama lote, unajua zile, lakini wanao inaonekana kama Diamond amezingatia balance, si kwa sababu anamuogopa Tanasha, lakini pia ukumbuke hata kipindi kile way back Diamond alikumbatianaga na Wema Sepetu, lakini katika kukumbatiana na Wema Sepetu, yani kwa ile yani hagi fulani hivi ambalo kiukweli kama uko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ni lazima utateteleka, lakini wanao kama Diamond amejifunza kutokana na hilo, unajua zile, kwa sababu way back alivyofanyaga hivyo ilimletea matatizo kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, lakini bwana tumeona the way ambavyo distance imechukuliwa, yes, kwa sababu sisi wataalamu kidogo tumekucholea distance, unaona kabisa distance the way ambavyo wamefanya kuhagi. Lakini pia kitu ambacho amekifanya Madam Wema Sepetu kwenye ile ngoma ya Tetema, ameonyesha mawezo kidogo, amecheza clip video hii hapa ambayo Wema Sepetu amecheza kwa namna moja ama kwa namna nyingine, unajua zile. Yeah, sasa kitu ambacho tukija kwenye finalize kwamba kitu ambacho kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hilo la Wema Sepetu pamoja na Diamond kukumbatiana, lakini pia la Harmonize kutumia madawa ya kulevya, lakini na story ambazo zinazungumzwa kwamba wenao kwamba Harmonize muda sio mrefu atatoka pale WCB, unajua zile. Sasa point ya msingi ni kwamba endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako pendwa hii hapa, sitakuwa naendelea kuletea update kwa kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, unajua zile. Yes, chochote kitu ambacho kitakuwa kinatokea tutakuwa nakusogezea. Kama ndo bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, time ndio hii hapa, bonyeza hilo neno, tena tokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa notification kwa kila habari yoyote ambayo inatokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, sisi tunakwenda kusogezea tu. Yes bwana, let me sign out next time. Bye bye.